Welcome back. We appreciate your viewership. Thank you very much for staying with us. Now, moving on, traders of Muguka in Mombasa town have strongly criticized the decision by the county government to ban the transportation, distribution, sale and consumption of the commodity in the county. The traders say they are left in a state of uncertainty since they heavily relied on this trade to meet their daily needs. On his part, a trader named Anderson Kinyua has dismissed claims of Muguka being harmful, suspecting a hidden agenda against the trade in Mombasa. Meanwhile, consumers of the product, led by Eric Aseka, have condemned the decision of the Mombasa County government, arguing that Muguka poses no harm.
Nimelima shamba langu, niko na watoto, niko na mke, na mke wangu hajai kulalamika. Na hata nisipolichonga mwanzo ndio bibi analalamika. Lakini nikilikata hili, hata wife mwenyewe nyumbani anafurahi. Na sijui ni kwa nini governor anatusumbua na hii kitu, na hii kitu inatusaidia. Kando na kututolea stress, inatusaidia kufanya kazi, inatulishia watoto, hii ndio inatusaidia hii. Sasa bwana, kama unataka kura zetu, wachilia ile dude tulikule tu roho safi.
Nimefanya kazi ya mkukaa imenisaidia, na hata ndugu zangu wengine nimewaajiri, niko na pikipiki kama 4. Hizo pikipiki zinafanya kazi ya usafiri wa mkukaa. Hiyo ndio inalisha watoto wao, hiyo ndio inawasomesha watoto wao. Mpaka leo hii wengine wako nyumbani. Unaona? Sasa kama mkukaa uko na shida, shida gani sisi wenyewe wa Meru tunazaa, tuna watoto huko nyumbani, tumekuja hapa kufanya hiyo kazi. Kwa nini huko Meru basi wasikufe kama mkukaa unaua?
Waseme secret yenye wako nayo concerning watu wa Muguka ama miraa. Kama kuna biashara zao zimekuwa chini, waseme ukweli, waache kudanganya sababu hapa wananyima watu wengi sana haki hapa.
And on matters health, the clinical officers in Murang'a County have vowed to continue their strike until their demands